Mambo vipi? Naitwa Maua Sama MAUA. Unaangalia PTV Tanzania. Unaangalia PTV Tanzania.
Diamond hawezi kwenda popote bila nyota za watu. Diamond hawezi kwenda popote bila nyota za watu.
Kwa hiyo Mondi akimchukua Aslay,
Anatembelea nyota ya Aslay na ndio maana dogo Aslay kakataa kwenda.
We.
Sasa unafikiri ikoje?
Kwa hiyo Mondi anataka kuchukua nyota kwa dogo.
Anataka kuchukua nyota ya Aslay apite nayo safari sasa.
Eh bwana.
Na Aslay ile kitu kakigundua mapema.
Dogo kashtuka.
Mapema sana kangatuka. Kwa sababu ndio maana Diamond siku zote haendi hivi sasa.
We.
Nyimbo zimebuma.
Kwa hiyo anataka kutafuta nyota za vijana.
Anaanza kutafuta nyota zile mbichi zile ndio zisafirie sasa. Nyota zake hakuna tena. Harmonize katoka. Nani Mavoko katoka.
Mavoko. Rayvanny.
Nani Rayvanny katoka. Si nani Lukamba katoka. Si nani katoka. Nyota zote alikuwa anasafiria watu wameshtuka. Juzi si nani Babu Tale yule anaanza kusema oh tuna saini wasanii watatu wawili sijui mara oh tutana nao watakuwa na washahidi wawili. Ya wapi? Kwa sababu unajua unachokifanya unakijua.
Wanataka mashahidi wa pande mbili.
Baba ile lebo nakufa ile. Na Mbosso yuko mbioni anakimbia sasa hivi.
Yule Mbosso
Mbosso mwenyewe, Mbosso kama Mbosso Khan.
anaondoka.
Mama yangu nakuapilia.
Anasepa.
Akawii.
Anaondoka mjengoni.
Anatoka Mbosso. Mimi niko hapa. Mtakuja kuniambia Mbosso anatoka pale. Kwa sababu Lavalava kashindwa, hawezi kwenda popote, hajui chochote. Pale Mbosso sasa ndo njia anatoka. Kuna jamaa mmoja Mnigeria anamtaka yule mtoto.
Ah, bwana we.
Anaitwa Diki. Diki anamtaka.
Wa Nigeria.
Nigeria. Yule mtoto na madini. Na yule dogo si ndo anamtungia siku hizi anamtungia Diamond huyu Nyange mnamsemea wewe. Unafikiri nyimbo anatunga nani sasa pale? Alikuwa anatunga ni nani? Ni Rayvanny. Alikuwa anatunga ni nani? Harmonize. Katoka, kabaki Mbosso. Anaambia nafikiri anatunga nani? Na hii hadithi ni nani? Hii umesikia imetoka kwenye interview ya kwenye albamu ya nani? Ya Barnaba.
Ya Barnaba.
Mbosso humo mkono wake kama ulikuwa ulijua sasa. Mtafuteni Barnaba kabisa mjue.
We.
Nyinyi mko wapi? Fanyeni na nyinyi kazi yenu mjue vitu vya madini ndani.
Kwa hiyo ndio maana Mondi anataka kumsogeza Aslay. Mbosso anaondoka.
Mbosso yuko njiani anakimbia.
Kwa hiyo ndio maana anataka kumsogeza Aslay.
Mkataba umeshindwana, mkataba unamshinda Mbosso.
Anaondoka.
Anaondoka kwa sababu yule bwana anataka asilimia, yeye anakula asilimia 60. Mbosso asilimia 40. Inaingia kilini kule? Unajua ukipiga asilimia hizo 60 ni shilingi ngapi? Hela nyingi.
Sana.
Hela nyingi mno. Unamwona chui? Chui anapiga show baba.
Rayvanny.
Rayvanny ndio nacho chui huyo. Kuna chui, kuna tembo hivi sasa. Wewe unaona majina tu tembo, chui. Yeye simba hamna. Hamna simba tena baba pale. Pale kwa Bakari Makolanya ile. Sio simba tena. Unajua masimba mengine porini hata hana nguvu.
Huyu mzee ambaye anavaa mabwanga huyu.
Pale Makolanya. Yule ndio Makolanya. Sio simba tena ile imeisha. Mavazi ashashindwa kuvaa, kila kitu ajui yeye, mziki ndio tayari ushaisha hapo. Istaki, istaki. Nyimbo hizo. Hizo ni nyimbo kweli kabisa. Mtu utoe udownload kabisa uangalie ni nyimbo hizo. Acheni habari zenu bwana.
Wewe huwezi kudownload nyimbo za Nyange.
Kwanza siwezi, sina hata nyimbo moja Diamond kwenye simu yangu hata hii.
We.
Haki ya Mungu nakuapilia.
Kuna nyimbo ya Nyange.
Sina hata moja simu hii hapa, hii hapa, hii. Sina, njoo uangalie, sina hata moja.
Ngoma ya Nyange.
Ya nini? Anaimba nini sasa yule? Wewe unaona anaimba nini? Hata video zako wewe kaa na mzazi wako kawe anaweka nini sasa?
Anachukua. Hamna kitu kabisa.
Hamna kitu, video za nini zile? Useme kuna video pale. Eti unaweka ndani kana watoto wako kabisa, unatengeneza maadili, wanaangalia vitu vya vile.
Wewe mzee unapinga kabisa dogo Aslay asiende Wasafi.
Mimi 100% so nakataa kabisa. Na nikisikia kabisa Aslay kaenda Wasafi, haki ya Mungu mimi sio mshabiki wake tena.
Ati?
Haki ya Mungu Aslay kaenda Wasafi. Wallahi naambia akaenda Wasafi mimi sio mshabiki wake tena.
Wewe dogo akienda Wasafi?
Kabisa mimi sio shabiki yake kabisa. Nakufa siku hiyo hiyo.
We.
Haki ya Mungu nakwapilia.
Wewe dogo asiende Wasafi.
Akienda mimi nakufa. Haki ya Mungu.
Dogo anaonekana maisha magumu.
Hata kama lebo ziko nyingi, aende pale Next Level ipo, Konde Gang ipo, King Music ipo.
Dogo asikike kabisa.
Yule hajataka mwenyewe tu, akiamua kwenda lebo yote namchukua. Asili kuna lebo gani akisema aende kabisa hivi anashindwa nani? Nani kama mkubwa tu anajiita Simba namtaka yule pale kwa ngumi na uvumba kwa uchawi, lakini dogo hajaenda. Lebo gani inamkataa? Wewe lebo Aslay lebo gani itamkataa?
Aslay.
Naenda kusema kwa mama.
Unasikia ile madini yani? Mtoto toka sanga hata Nyange mwenyewe alikuwa hajaanza hata kuimba muziki. Kwanza mtoto kaanza muziki hata kabla Nyange mwenyewe hajaimba.
Dogo alianza kitambo kwenye game.
Huyu Diamond katoka 2010. Yule alianza 2000 na 2000 na ngapi? 2008, 2009 ile.
Aslay.
Adogo Aslay. Nyange kaja na 2000, hii nenda kamwambia 2010. Na nyimbo zake zimeanza 2010, yani ambie nani kaanza muziki hapo?
Wakati dogo zamani.
Zamani ashakuwa mjini, yuko na yupo TMK family. Si umeelewa? Yuko kuna nani? Yuko kuna Temba. Yuko kuna KR, kuna nani? Dogo yuko pale. Sasa unakuja kuniambia nini wewe huyu afu aje eti yeye form ndio yetu amchukue tu hivi na hivi. Ni kitu hakiwezekani. Mbosso mwenyewe anamuogopa yule mtoto.
We.
Sasa hebu sema kweli, Mbosso mwenyewe ashakiri.
Kwamba dogo Aslay mkali.
Aslay ndio kawapa, yani yeye ndio kahamasisha kwenda kuimba muziki Aslay.
Wakina Mbosso.
Kuna Mbosso wote wale. Na kwenye ile ya Moto Bendi alikuwa anaongoza ni Aslay. Yote ile alikuwa anaongozwa na Aslay. Hicho kitu kipingiki. Mbosso mwenyewe anajua, wote wanajua. Sasa unaweza kumchukua tu form leo, mchukue tu mmiliki na nyota yako uichukue. Ya nini sasa? Acheni habari zenu bwana nanyi. Huyu mwambieni 2023 hayupo.
Nyange.
Hayupo kabisa. Hapa anakuja kupanda, hapa anakuja 2023 jamani, naambieni list inakuja. Adam Juma alisema anakuja Konde Gang anapanda huyo. Angalieni. Anakuja Chui anapanda huyo. Anakuja baba lao kabisa King yo ndo mwisho hapo. Simuelewa? Yule ndo mwisho. Kwa hiyo Nyange baba tayari. Goma kama ni meli inaanza kushuka sasa.
Hebu niambie, Nyange na Dogo Aslay, nani mkali kwenye game ya muziki wa Bongo Flava? Nyange na Aslay, pambano.
Baba Aslay anachukua. Aslay anachukua kia Mungu Aslay.
Aslay mkali.
Jamani, Aslay anachukua. Kwa sababu Aslay anaimba vitu ambavyo vinashawishi kabisa mtu. Anaimba kitu ambacho wewe unakisikia kweli hichi kweli ni kitu. Huu kweli ujumbe umefika.
Ndio aenda kaimba sasa kwa Mondi.
Akafanya nini yule anataka kuchukua nyota yake baba?
Kwa hiyo kwa mfano labda kuna show Mbagala, kuna show Kawe. Labda Diamond anapiga show Kawe, Aslay anapiga show Mbagala za KM. Watu watajaa wapi bwana?
Baba utaona kama uwanja pale za KM ufuriki ule uwanja ule. Utaona kabisa pale. Diamond zamani, hebu jifikirie Diamond 2000 na tuseme 2019 na hii 2020. Umeona kuna sawa hapa? Aliendaka kwenye msiba wa Kanumba.
Mondi.
Mondi huyo. Watu walishindwa, yani kiki kiki. Kipindi hicho anafanya kweli mziki. Lakini hivi sasa hata kipita hivi watu hamna. Watu wanaona kawaida.
Mbona kawaida?
Pale Mlimani City uliona nani kamshobokea? Sema kweli.
Ile juzi.
Ile juzi pale wewe ulimuona kabisa kuna watu wanashoboka naye. Hakuna. Kashuka watu wanamwangalia kama kawaida tu. Huyo anaenda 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 basi.
Kale kademu.
Na kale so,
Sasa tumezungumza vitu vingi sana bwana Goodluck. Mpe neno moja Dogo Aslay. Mzee wanaenda kusema kwa mama.
Mimi nachomwambia Aslay, Watanzania bado wanasubiri, Watanzania wanakudai. Hebu inuka ulipokuwa umelala. Baba uchawi tu Aslay. Hata Mungu anakuapilia. Aslay amka ulipolala baba. Watanzania tunakusubiri. Watanzania wanakudai. Watu bado wanakupenda. Aslay bado watu wanampenda. Angalia followers wako kwenye account yake bado wapo, hawashuki.
Mambo vipi? Naitwa Maua Sama MAUA. Unaangalia PTV Tanzania. Unaangalia PTV Tanzania.